Kwenye hii mada ambayo tunaenda kuijadili leo tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi na mikakati ya kupunguza vihatarishi vya maafa, ni swala mtambuka, na wenzetu maprofesa na madaktari na wataalamu wengine kutoka Chuo cha Ardhi, baada ya kuona ni swala mtambuka, wakaja kutengeneza washa au kufanya kazi na watu mtambuka. Watu mtambuka maana yake tumetaja sekta zote. Kuna watu wa kilimo cha mwani, kuna watu wengine ni wazee, kuna wengine wanawakilisha asasi mbalimbali zikiwa za mazingira na zinginezo, wengine ni wakulima, wengine ni wafugaji, wengine ni wataalamu. Kwa hiyo imekuwa swala mtambuka kama swala lenyewe lilivyo mtambuka. Kwa hiyo niwapongezeni kwa kuja na approach hiyo ambayo ni nzuri, kwa sababu hiyo ndio itakayotupa majibu yatakayotusaidia. Lakini ndugu zangu, nataka niseme kwamba mabadiliko ya tabia nchi na vihatarishi vya maafa ni tatizo la kidunia, sio tatizo la Tanzania peke yake. Na kama ni tatizo la kidunia, maana yake ni nini? Maana yake tusipochukua hatua za awali za kuanza kuyazuia hayo, mwisho wa siku mipango yote ambayo tunaipanga, bajeti zote ambazo tunazipanga hazitakuja kutekelezeka, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinatekelezeka bila kuwa na mazingira. Shughuli zote utekelezaji wake zinategemea mazingira. Hapa tulipokaa tayari ni mazingira, si ndio? Hivi tulivyotumizi mbao tayari ni mazingira, si ndio? Lakini je, tulipoenda kukaa tako tulifanya replacement? Si unaelewa? Kwa hiyo bila kuwa makini kwenye ile eneo, basi kuna uwezekano mkubwa tukashindwa kufikia yale malengo ambayo tunayapanga. Sasa wenzetu hawa nawapongezeni watu wa Chuo cha Ardhi, kwa maana ya kwamba sio kwamba wana hela wameziweka tu zimekaa pale, wanakesha, hawalali kutafuta hela kwa wafadhili mbalimbali ili waje watoe majawabu kwenye swala la mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia na vihatarishi vile ambavyo inasaidia imetupelekea kwenye maafa. Yaani ni kazi kubwa sana ya utafiti, na ili uweze kuandika kumshawishi mtu akupe hela, wewe sio ndugu yake, si ndio? Akupe hela ujifanye utafiti ni kazi kubwa sana. Nadhani wanaijua wenzetu hao kazi wanayopata kufanya kupata hizo fedha. Kwa hiyo sasa sisi ni nani mpaka tukapewa huu mradi? Wewe ni nani mpaka ukashiriki kwenye huu mradi? Sasa hivi tunapozungumzia kulingana na takwimu za sensa ya mwaka 2022 ya watu na makazi, jiji la Tanga tuna takriban ya watu 393,000, si ndio? Lakini leo hii hapa hata 100 hatufiki. Kwa hiyo maana yake tunategemea mawazo mtakayoyatoa hapa yamebeba jiji la Tanga. Kwa hiyo nyinyi hapa watu ambao 100 hamfiki, mmebeba uwakilishi wa watu wasiopungua 393,000. Kwa hiyo nategemea usije kwenye kikao hiki ukawa umepoteza muda wako ukatoka bila kuuliza, bila kuchangia ukatoka, si ndio? Maana kuna kawaida tumeona hao wametoa mfano mzuri, watu wengi, tafiti nyingi hususan kwenye nchi zinazoendelea, watu wengi huwa wanakuwa rafiki sana wakati wa kuja kukusanya data. Pale mtoa data atakuwa na mtu wa muhimu sana, si ndio? Lakini baada ya kupata zile data, wakishaondoka ile takwimu hawarudi. Wewe ulishiriki kwenye interviews, sijui ulishiriki kwenye questionnaire, ulishiriki kwenye focus group discussion, lakini mwisho wa siku hupati ule mrejesho ambao hata sisi kama jiji sasa tunaweza tukawasaidia kuanza kuweka kidogo kidogo kwenye bajeti zetu au kwenye mpango wetu, kwa sababu hawa hawatakaa milele, si ndio? Wametuonyesha njia. Sasa hii njia waliotuonyesha, tunajua hapa watatoka na matatizo ambayo Tanga wameyaona, ni kitu gani kifanyike. Sasa hii nini kifanyike? Sisi kutumia takwimu hizo hizo tunaweza tukatafuta tena ufadhili kwa wadau wengine ambao wanafanya kazi Tanga, lakini sisi wenyewe kama halmashauri tunaweza tukaanza kuweka bajeti kidogo kidogo kwa ajili ya kufanya hivi.
Tuko hapa Tanga kwa mwendelezo wa utafiti ambao tumekuwa tukifanya kwa takribani miezi 12 iliyopita. Tulifika hapa mwezi wa 11 mwaka jana kwa ajili ya kutambulisha mradi wetu wa utafiti, na tumekuwa tukifanya utafiti hapo katikati mpaka leo, na leo rasmi tumekuja kwa ajili ya kutoa feedback, kuleta mrejesho wa yale ambayo tumeyapata kwenye utafiti huo, kwa lengo la moja, kuwajulisha nini tumepata wadau wetu wa hapa jiji la Tanga, lakini mbili, kuvalidate kwa maana ya watusaidie kuangalia yale ambayo tumepata kama majibu ya utafiti, waweze kuona kama yana uhalisia kabla taarifa hizo hazijawa rasmi kwa watumiaji wengine. Kwa hiyo miongoni mwa vitu tulivyovifanya ni kwamba lengo kubwa la mradi wetu wa utafiti ni kupata taarifa sahihi ya changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na ukuaji wa mji wetu wa Tanga imeleta athari gani Kwenye maisha ya kawaida ya watu wa Tanga, yameleta athari gani kwenye maamuzi mbalimbali tunayoyafanya. Kwa hiyo utafiti wetu sana sana tumetumia wanasema household survey, kwa maana ya tumepita kwenye kaya kupata taarifa kutoka kwenye kaya ambako tumeweza kutembelea takribani kaya 4800 hivi kutoka katika kata 14 kama kata wakilishi ya kata zote za Tanga. Lakini pia tulikuwa tuna design ya jamii tunaita co-design workshop, na tukapata majibu mengi juu ya changamoto na namna ya kutatua hizo changamoto. Na nyingine pia tulipata wasaa wa kuwatembelea maafisa mbalimbali wa serikali kuanzia wataalam kutoka hapa jiji la Tanga, lakini pia kule kwenye serikali za mtaa ambako tulikuwa tunakusanya hizo takwimu. Na miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo tumevipata kwamba uelewa wa athari za mabadiliko ya tabia nchi hapa Tanga upo, lakini bado sababu ya kuendelea kuchagiza namna ya kila mmoja kushiriki kwa nafasi yake kwenye hizo kutatua hizo changamoto bado imeendelea kuwepo. Na tuko hapa leo kwa maana ya kuleta hiyo feedback kwa wananchi ili basi yale tuliyoyapata yaweze kuleta chachu, yaweze kuleta tija kwenye yale tunayoyafanya kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwenye shughuli zetu za kila siku.
Kama jiji la Tanga tunao mikakati mbalimbali kwa kushirikiana na wadau. Tumeanza na zoezi la kutoa elimu kwa wadau wetu, kamati za mazingira za mitaa, lakini mwisho wa siku tunasema kwamba ili tuweze kufanikiwa lazima tuwahusishe jamii. Jamii lazima ielewe umuhimu wa kufanya ama kutunza mazingira ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na tunashukuru Mungu uelewa huo upo kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sio kitu ambacho watu hawakifahamu, wanakifahamu. Wanapopeleka elimu ya kufanya miradi mbalimbali ya kutunza mazingira, tunapata ushirikiano wa kutosha. Tuelewe kwamba mabadiliko haya ambayo tunayo, kila mmoja wetu analo jukumu la kufanya pale ambapo alipo. Kwa hivyo kila mmoja kwa nafasi yake ajitahidi asiwe chanzo cha uharibifu wa mazingira, lakini kila mmoja kwa nafasi yake ajitahidi awe sababu ya kuendelea kuyatunza na kuyahifadhi.